Mpendwa mtazamaji, tumsifu Yesu Kristu. Karibu katika tafakari ya neno la Mungu leo Jumapili ya tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2019, Dominika ya 8 ya mwaka C wa Kanisa. Tusikilize kwanza Injili ya leo kutoka kwa mwinjili Luka sura ya 6 aya 39 hadi 45. Yesu aliwaambia mithali, Je, aliye kipofu aweza kuongoza kipofu? Hawatatumbukia shimoni wote wawili? Mwanafunzi hawi mkuu kuliko mwalimu wake, lakini kila mtu ambaye amehitimu hulingana na mwalimu wake. Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe hauiangalii? Au utawezaje kumwambia ndugu yako, ndugu yangu, niache nikitoe kibanzi kilicho ndani ya jicho lako, nawe huiangalii boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe? Mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi kilichomo katika jicho la ndugu yako. Kwa maana hakuna mti mzuri uzaao matunda mabaya, wala hakuna mti mbaya uzaao matunda mazuri. Kwa kuwa kila mti hutambulikana kwa matunda yake. Maana katika miiba hawachumi tini, wala katika michongoma hawachumi zabibu. Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale yaujazayo moyo wake. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji, katika somo tulilosikia hivi punde, wazo kuu ni ufuasi wa Kristo usio na unafiki na unaozaa matunda mema hutegemea mafundisho sahihi ya imani. Katika Injili hii, kwanza kabisa tunajifunza juu ya hatari kubwa ya kiroho inayosababishwa na walimu wanaofundisha mafundisho yasiyo sahihi juu ya imani. Bwana wetu Yesu Kristu anawafananisha walimu hawa na wanafunzi wao kuwa sawa na vipofu wanaowaongoza vipofu wenzao. Swali la kujiuliza hapa ni kwamba wote hawatatumbukia katika shimo? Kristu anaonyesha pia umuhimu wa fundisho hili kwa kueleza kuwa mwanafunzi hawezi kujua zaidi kuliko mwalimu wake. Kwa kweli, mwanafunzi aliyefundishwa mafundisho yasiyo sahihi hategemewi kujua mafundisho ya kweli, na hivi ataendelea kuwa kama mwalimu wake. Kristo katika fundisho hili anatufanya tutafakari juu ya madhara mengi yanayosababishwa na mafundisho potofu ya imani. Kwa mfano, maovu yanaongezeka duniani na watu wengi wanaasi imani yao ya kweli kwa sababu ya mafundisho haya potofu. Mtu anayesikiliza mafundisho haya yupo kwenye hatari kubwa ya kupoteza uzima wa milele. Kipofu akimuongoza kipofu mwenzie, lazima watatumbukia shimoni wote wawili. Mpendwa mtazamaji, hatupaswi kuamini kila fundisho eti kisa limetolewa na mtumishi wa Mungu. Daima tunapaswa kukumbuka maneno ya Kristu katika Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo. Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Rejea Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 7 aya ya 15. Tukumbuke pia ushauri wa watakatifu Paulo na Yohana. Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wengi wa uongo wametokea duniani. Rejea waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote sura ya 4 aya ya 1 na waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 5 aya ya 21. Tukikubali kufuata mafundisho potofu, Tutaishia katika upofu huo huo na kupoteza ufuasi kamili wa Kristo. Tutambue kuwa mwalimu aliye kipofu atapata adhabu sawa na mwanafunzi wake. Tukiongozwa na neno la Mungu na Roho Mtakatifu, daima hatupaswi kuogopa kujikomboa tukiona ufuasi wetu unaelekea shimoni kwa sababu ya mafundisho potofu. Katika somo letu pia tunaona kuwa sisi tunaoona sana dhambi ndogo za wenzetu na kutoona dhambi za kwetu zilizo kubwa, tunaitwa wanafiki. Na Kristu anatuonya tuache unafiki huu kwa kupambana kuondoa kwanza udhaifu wetu kwa msaada wa Mungu, ndipo tuweze kuwakosoa wenzetu. Tusipotafakari vizuri fundisho hili, twaweza kudhani kuwa kama ni hivi basi hakuna mtu anayeweza kuwafundisha wengine, kwani sote ni wadhaifu. Lengo la Kristo hapa ni kuonyesha umuhimu wa kuwa na udumifu katika maisha ya ufuasi kwa kupokea sakramenti ya upatanisho na sakramenti zingine ili daima tuwe karibu na Kristo. Ingawa utakatifu na utendaji kazi wa neno la Mungu haumtegemei msemaji wake, mtumishi wa Mungu anayefundisha akiwa katika hali ya unyofu wa moyo huweza kuwavutia wengi na kuwafanya waishi maisha yampendezayo Mungu. Hivi kwa kuwafanya wawe wafuasi kamili wa Kristu wasio na unafiki na kuwafanya wazae matunda mazuri. Mpendwa mtazamaji, tunaendelea kujifunza pia kuwa moja kati ya vipimo bora kabisa na cha uhakika kinachoonyesha imani ya mtu ni matendo yake. Yesu anatumia maneno, kila mti hujulikana kwa matunda yake. Anaendelea kuonesha pia kuwa namna ya kuongea ya mtu ni ishara ya wazi kabisa ya maisha yake ya kiroho. Katika kumfuasa Kristu kuna kanuni na taratibu, na kanuni hizi zinapaswa kuonekana katika maisha ya kawaida ya Mkristu. Kama taratibu hizi za maisha ya Kikristo hazifuatwi, basi Ukristo wa Mkristo huyu umekufa na hivi hauzai matunda tarajiwa. Kwa ubatizo wetu tunafanywa wapya na Roho Mtakatifu anakuwa kiongozi wa maisha yetu. Maswali ya kujiuliza ni je, Roho Mtakatifu tuliyemvaa kwa ubatizo wetu anaonekana katika maisha yetu ya kawaida au tunabangaiza tu? Tunafuata matakwa ya sakramenti tulizopokea? Na je, tunaushinda ulimwengu na kukumbatia ya mbinguni? Kama tunayafanya haya, basi Kristu anatufananisha na mti utoao matunda mema, na maisha yetu ni msaada mkubwa kwa jumuiya zetu na taifa kwa ujumla. Kama Mkristu maongezi yako si ya kimungu, basi pia Ukristu wako ni wa mashaka, na hivyo Kristu anakuona kama mtu mwenye hazina mbovu ya moyo wako ambayo kamwe haiwezi kutoa mema bali maovu. Mwisho, tumuombe Mungu katika Dominika hii ili atusaidie tuweze kuwa wafuasi kamili wa Kristu na hivi tuweze kushumilia utakatifu katika maisha yetu ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na Frateri Francis M. Matias kutoka Jimbo Kuu la Mwanza, mwanafunzi wa mwaka wa kwanza wa masomo ya teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume, Kipalapala, Tabora.